Alafu yamkini watu wengine hawajui, hawafahamu watoto wangu, si ndio?
Amina.
Ndio maana wengine wamekuwa wakiambiwa mnaongozwa na katoto kadogo, kijana. Nimeoa
Amina.
na watoto, nina familia. Haleluya.
Asante Yesu.
Ninyi wenyewe ni mashahidi, mmekuwa mkimuona mama, si ndio?
Amina.
Ametembea takriban miezi 9 yote, katoka hivi, nadhani hata wiki ndo tunakwenda kukamilisha toka amejifungua mama. Lakini unaweza ukaona ujasiri uliopo.
Amina.
Hapo ndipo ninapokumbuka neno la Mungu lililoandikwa kwamba wana walioko katika imani ni wana walio majasiri. Na kama wewe leo umekuja na kuambia ukweli, hutojifungua kwa operation tena. Ninasema katika jina la Yesu. Na utakuwa na nguvu kuliko unavyofikiria wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani hata unapokwenda kujifungua sio mpaka uitwe balozi, uitwe mwenyekiti, mwalimu mkuu, hapana. Haleluya. Tunamshukuru Mungu, kuna uzao mwingine tena. Mungu akaniambia mtoto wetu ataitwa Melkizedek. Ni nani aliye kama Mungu? Haleluya.
Amen.
Labda nimsikilize mama, labda naye anayo ya kwake atuzungumze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Nawashukuru pia kwa maombi yenu, naamini mmeniombea. Nimetembea kwa kipindi chote, ni kwa neema tu ya Mungu.
Amina.
Sio kwamba nilikuwa ninaweza sana, ila ni kwa neema tu ya Mungu alinitetea. Nimetembea, nimeifanya kazi ya Mungu katika kipindi chote cha ujauzito. Lakini pia namshukuru sana Mungu, nimejifungua salama, sikuwa balozi.
Haukuwa mwalimu wa zamu ya kweli?
Haleluya.
Hapana, sikuwa mwalimu wa zamu.
Au ulipofika ulikuwa nani, mgeni au?
Nilikuwa mgeni, nilipokelewa na nikajifungua, nikaagwa, nikaondoka.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya. Asante Yesu.
Yaani ninamshukuru Mungu kwa herufi kubwa.
Amina.
Haleluya. Sasa nilikuwa ninaomba tu kanisa kwa imani yako, hata kama dini yako, imani yako, ninaomba tu tamke maneno ya baraka. Naomba tusimame kwa heshima, alafu mtatutamkia maneno ya baraka kama sekunde 15 hivi. Tunaomba mtamkie maneno ya baraka alafu tutaendelea na ibada. Ninaomba mtamke maneno ya baraka juu yetu.
Tazama Baba, watoto wako na wajoli wako wamesimama mbele yako. Tazama Mungu wangu wa imani, ukawapigania kwa upendo, umewapendelea, umewazidisha, umewazidishia, umewazidishia, umewazidishia uwezo. Baba yangu, ukaubariki uzao huu, ukawe ni baraka, ukawe ni mafanikio, ukawe ni ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ukamiliki, ukatawale katika jina la Yesu.
Amen.
Ukawainue watumishi wako na ukawaketishe juu katika utukufu wa jina lako.
Amen.
Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu, umetenda haya kwa utukufu wako katika jina.
Amen. Amen. Basi naomba tukae. Tunashukuru kwa maombi yako, tunaamini tutafanya kazi zaidi na zaidi. Na hata leo tuchukia sasa wazidi kutuchukia, maana tunaanza upya. Sadaka yetu ya kumshukuru Mungu tunataka iende kwenye kiwanja. Kwa tunaomba Kashuku, mtumishi wa Mungu, naomba ukimbie hapa mara moja. Sadaka yetu.
Nakumbuka wana wa Israeli katika
Haleluya. Tumshangilie Roho Mtakatifu. Alafu naomba tukaketi.
japo walikatiza katikati ya bahari.
Mwingine anasema mbona wengine sijawatambulisha majina, utajua kesho.